Uokoaji ambalo lilitokea tarehe 30 mwezi wa 7 2023 katika eneo la Mchigondo wilaya ya Bunda, ambalo zoezi hilo lilipelekea tukio la mitumbwi miwili iliyozama maji ikiwa na watu 28. Baada ya tukio hilo, inasadikika ilitokea majira ya saa 12 jioni, na baada ya kuzama vyombo hivyo, watu waliokuwa jirani pamoja na wavuvi walichukua nafasi kubwa ya kuweza kutoa msaada wa kuokoa. Wakafanikiwa kuokoa watu 14 wakiwa hai, na tarehe 31 majira ya asubuhi waliweza kuokoa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtoto ambaye alipelekea kifo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara lilifika eneo la tukio tarehe 31 muda huo na kuendeleza shughuli ya uokoaji. Lakini pia baada ya kuangalia miundombinu sio rafiki na mazingira yalivyokuwa, tuliomba msaada kupitia ofisi ya Afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili aelekeze kupata fiber, kwa maana boti za uokoaji mbili kutoka mkoa wa Mwanza. Na boti hizo zilikuja, tukashirikiana pamoja kikosi cha Mwanza na Mara, lakini pia kuna wenzetu taasisi nyingine pia kutoka pale Mwanza walishiriki. Kwa hiyo zoezi rasmi tarehe 1 mwezi wa pili tuliendelea na uokoaji ambao tuliweza kutoa watu wawili kwa muda wa kuanzia majira ya saa 7:30 na jioni saa 11:25. Ilipofika saa 1:30 tuliahirisha zoezi kutokana na hali ilivyokuwa. Lakini usiku huo huo majira ya saa 2 isadikika kuna watu kwamba wameonekana, lakini saa 3 ya usiku wa tarehe 1 timu iliingia kwa kushirikiana na wananchi waliokuwepo katika eneo husika, tukabahatika kuokoa miili 10 mpaka hiyo majira ya saa 6:30. Na alfajiri ya leo tumeendelea na zoezi na mpaka hapa tunaposema kuja kuhitimisha tumeokoa mtu mmoja. Kwa hiyo idadi kamili ya vifo ni watu 14 ikipelekea na yule aliyeokolewa mwanzoni ambao ni wanawake ni 12 na wanaume ni wawili, na katika majeruhi wanaume ni 4 na wanawake ni watu 10. Wito wangu na changamoto ambazo saa nyingine zilipelekea zoezi kuwa gumu ni miundombinu ya mahali ambako kwamba waokoaji wetu walipokuwa wakizamia kwenda chini umbali wa mita 7 mpaka 6 kulikuwa na dalili za matope. Kwa hiyo uwezekano wa kuona kwa chini ulikuwa ni mgumu. Lakini pia kwa jiografia ya ziwa kulikuwa na mkondo wa maji ambao ulikuwa ni mkali ukielekea upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo jitihada za vijana wetu walijitahidi kadri ya kuendelea. Na wito wangu kwa wananchi na kwa mkoa wetu wa Mara, moja ni kuchukua tahadhari kipindi hiki kinachokuwa wenzetu wa hali ya hewa wametoa taarifa kwamba kutakuwa na upepo, lakini kuchukua tahadhari kutumia vyombo vyetu kwa kuzingatia taratibu na sheria zilizowekwa. Hatua ya pili ni kuchukua tahadhari ya kuvaa maboya, kwa maana pia kutozidisha ujazo wa watu katika vyombo vyetu, na tutaendelea kutoa elimu mbalimbali kupitia hizo BMU ambazo ziko katika sehemu zetu.
Wazazi wangelisimamia yasingetokea, wenye boti wangezingatia sheria, wasingeweza kubeba watoto wale kupita sehemu hatarishi namna hiyo. Mwenye kanisa mwenyewe angejitahidi kuzuia kanisa lake lisibebe watoto, asingeweza pia, asingetokea haya ambayo yametokea. Kwa hiyo wamechangia wengi, wenye kanisa wamechangia, na ndio maana tumeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba huyo mwenye kanisa ashtakiwe. Na bahati mbaya kanisa lenyewe hata bado halijapata usajili kamili. Kwa hiyo tunayo changamoto na watu wanaanzisha makanisa huku ambayo mtu akisikia tu anaanzisha na sheria inaruhusu, anafanya utaratibu. Kwa hiyo tumeamua kumchukulia na yeye hatua.
Yuko wapi mpaka sasa?
Mpaka sasa ameshaanza kutafutwa kwa sababu jana tuliacha kwa lengo la kuhakikisha kwamba tukimkamata saa hizi tutakosa ushirikiano kutoka kwa wananchi katika shughuli hii. Na kumbuka watu hawa wana ushirikiano, lakini saa hizi polisi wameshaanza kazi ya kumtafuta. Kwa hiyo tunaendelea na hawezi kukwepa kwa sababu tunamfahamu.
Kwa hiyo baada ya tukio alitoweka.
Alitoweka.